Naibu Waziri Mkuu mstaafu na mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Biteko amempongeza Waziri wa Nishati Deogratias Ndejembi pamoja na mkurugenzi wa shirika la TANESCO nchini kwa kutekeleza maagizo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kujenga jengo la ofisi ya TANESCO wilaya ya Bukombe. Pongezi hizo amezitoa leo Agasti 3, 2026 wakati alipokuwa akizindua jengo la ofisi ya TANESCO wilaya ya Bukombe, jengo lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 285, jengo ambalo limejengwa kwa kipindi cha miezi 6.
Hili jengo tumeambiwa limekamilika kwa muda wa miezi 6 peke yake, na hii kwa kweli itakuwa shamba darasa kwa wengine, kwamba inawezekana mradi wa serikali ukajengwa kwa muda mfupi tena bila kucompromise ubora. Huu ni ushahidi kwamba hili ni jengo ambalo limejengwa ndani ya miezi 6 limekamilika, na leo tunaliwekea jiwe la msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana sana kwa usimamizi wako na kwa kuipa kipaumbele wilaya yetu ya Bukombe. Nafurahi kusema kwamba Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, wasaidizi wake, Waziri wa Nishati ndugu yetu Deogratius Ndejembi pamoja na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO wameweka msukumo mkubwa sana wa kufanya haya mambo yatokee. Ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Waundaji ni hao wawili ambao walipokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kufanya kazi hii iweze kuwa nzuri. Niombe pia vile niwaambie wananchi wa Bukombe kwamba kazi ya ujenzi wa jengo hili imetuondoa kwenye aibu. Aibu gani? Kwamba TANESCO shirika kubwa kwenye wilaya yetu ya Bukombe, wilaya nyingine zilikuwa na majengo, sisi tulikuwa tumepanga pale karibu na ofisi ya DC, na ukifika kwenye lile jengo unaweza ukadhani wamehama, lakini unaambiwa hii ndio ofisi ya TANESCO. Pale walikuwa wanalipa kila mwezi nadhani shilingi 600,000. Tunasikitika kwamba pengine biashara ya yule aliyekuwa anatupa huduma imeondoka, lakini naamini kuna shughuli nyingine zitakuja, atapata wateja. Lakini ukweli ni kwamba kupata jengo letu wenyewe la wilaya yetu ya Bukombe, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na kuboresha huduma kwa wananchi, itapendezesha mji wetu wa Bukombe wa Ushirombo. Baada ya ujenzi huu kukamilika, awamu inayofuata ni kuweka uzio. Uzio ambao eneo lote la square mita karibu 5,000 litawekewa uzio. Na likisha kuwekewa uzio, utaanza kuliona kutokea kwenye lami likiwa jengo zuri. Mji wowote ili upendeze ni lazima uwe na majengo ya taasisi yaliyo mazuri. Leo Bukombe imeendelea sana, mahitaji ya umeme yamekuwa sana. Wilaya ya Bukombe peke yake mahitaji ya juu ya sasa ni megawati 7. Megawati 7 ambazo miaka miwili iliyopita ilikuwa ni mahitaji ya wilaya nzima ya Bukombe pamoja na Mbogwe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mji huu unakuwa na utaendelea kukua. Kwa nini? Shughuli za uchimbaji madini zimeongezeka. Hapa Kigosi kunajengwa mgodi wa kati mmoja, utahitaji umeme unaojitegemea. Bado kuna watu wanakuja kujenga mahoteli. Bado tunataka kuweka kituo hapa cha kuasembo vifaa vya kilimo. Vyote hivi vitahitaji umeme, na tunamshukuru sana. Na kwa kweli nifikishie salamu kwa MD wa TANESCO, mwambie tunampongeza kazi yake nzuri. Watu hawajui, unajua katika wilaya ambazo zina chanzo cha umeme na Bukombe ipo. Sisi tuna kituo cha kuzalisha umeme cha sola, umeme jua, megawati 5 zimejengwa pale Busonzo. Maana yake ni kwamba kama ingetokea mahitaji yetu ya kawaida yabaki megawati 3, tungeweza kulishwa na kituo hiki kimoja. Lakini kwa sasa, kwa sababu mahitaji ni makubwa, hata hicho kituo kinahitaji kutanuliwa ili tupate vyanzo vingi zaidi vya kuwapatia umeme wananchi. Niwaombe wafanyakazi wa TANESCO, chapeni kazi, wahudumieni wa Tanzania. Hiyo ndio sadaka yenu. Kazi ya kufanya hapa duniani ni ya muda mfupi tu. Ukifanya sana utafikisha miaka 60. Kufikia miaka 60 utarudi nyumbani kupumzika, maana umestaafu. Umeacha nini nyuma yako baada ya kuwa umekwenda kustaafu? Hilo ndilo nalo waomba, mtuhudumie wana Geita, tuhudumie wana Bukombe, tupate umeme. Umeme sasa sio anasa, umeme ni mahitaji ya lazima kama yalivyo maji, kama ilivyo barabara na mahitaji mengine ya huduma za kijamii.
Lakini sasa tunavyoongea kuna wateja karibu 23,493. Hapo tukiwa na wateja wakubwa wale wa taarifu 3 Wawili na taarifu 2 wakiwa watano. Lakini mapato ambayo wilaya ya Bukombe inapata kwa mwezi ni wastani wa milioni 500. Lakini wale wateja wa ruku ndio wanachukua sehemu kubwa ambayo ni milioni 450. Kwa hiyo wale wa kulipa mwisho wa mwezi wako karibu milioni 64. Lakini sisi tunapoanza mwaka mpya wa kiserikali tunapewa malengo. Malengo hayo kama mkoa tumepewa malengo kulingana na bajeti ambayo tumepata wateja 15,890. Lakini huyu Bukombe yeye tumempa 2,372. Kwa hiyo na wenzie wale wilaya nyingine na wenyewe wamegawana mpaka zikaenea hizo 15,890. Kwa mkoa mzima tulivuka malengo kwa asilimia 248 kutoka kile tulikuwa tumepewa.
Kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, na tumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana naye kama mbunge. Wilaya yetu ina vijiji 64, vyote vilipata umeme na vilipata umeme kabla ya muda wa utekelezaji haujakamilika. Ni jambo jema, tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji mzuri. Hii tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Bukombe mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.